Assalamu alaikum guys. Ushajiuliza ni kwa nini Waarabu wanapandanga vitu kama hizi kwa milango yao? Eh? Ushaijiuliza? Hii inafanana na kivumbazi lakini sio kivumbazi. Hii ni mmea ingine powerful sana kwa spiritual na pia kwa magonjwa ya kawaida. Hii ukichanganya na baadhi ya vitu nitakwambia. Assalamu alaikum guys. Leo niko na huu mmea. Uangalie vizuri huu mmea. Sawa? Huu mmea unaweza ukaufananisha na kivumbazi, lakini sio kivumbazi. Niliwaambianga kitambo sana, hizi hasili za kivumbazi ziko nyingi sana. Acha tuweke hapo tukiendelea kufanya kazi yetu, juu ndio ile time yenye tumepata ya kufanya hii video. Niliwaambia kuna aina nyingi za kivumbazi, lakini unaitofautishanga na maua. Hii inaitwa scent leaf. Hii ni ya asili ya kivumbazi, lakini sio kivumbazi, kwa sababu ukiangalia maua yake sio ya kivumbazi, mbegu zake si za kivumbazi, na inakujanga inakuwa na mbegu zingine nzuri na dawa powerful. Uko hapo unasumbuliwa. Wacha tuingie kwa upande wa spiritual kwanza guys. Na mimi ile kitu inafanyanga nisiwaambie stories za spiritual ni kwa sababu mnataka tu mtumie vitu na mtaki kuomba. Hiyo ndio ile kitu inanikasirishanga na sitakangi kuambia vitu nyingi za spiritual. Cause unapata watu wengi wenye wanawaambia stories za spiritual watawaambia enda ufanye hii, enda uchukue kitunguu, uandike jina, udunge, ufanye hivi, ufanye hivi, na kuambii uoge. Na akuambii uombe. Haya, utapata mtu mwenye atakwambia enda uoge na mkojo, enda utumie mkojo wako, na akuambii uombe, kwa sababu once umetumia mkojo utaomba. Kama wewe ni Muislamu hauwezi ukaomba, kwa sababu sisi tunajifanya kitu inaitwa kutoa najis. Kutoa najis ni kutoa mkojo kwa mwili, yani ni pamoja na kusafisha mkojo. Ndio maana mnaona sisi Waislamu tukienda kwa choo tunaenda na maji, ndio ile mkojo tunahakikisha kabisa tumeuosha. Ama mkojo ikishika kwa nguo, hiyo nguo hatuwezi tukaomba nayo, lazima tuitoe kwa sababu hiyo ni najis. Ni uchafu ambaye Mwenyezi Mungu ametutoa, ameijalia ikatoka kwa tumbo, kwa mwili yako. Tena hiyo uchafu uchukue uoge nayo guys. Na kwa nini sisi hauwezi ukaambia Muislamu atumie mkojo kuoga nayo akubali? Kwa sababu tunaambiwa ikiwezekana tunaambiwa tukae na kitu inaitwa udhu. Udhu ni kuhakikisha hauna janaba. Udhu ni kuhakikisha hauna mkojo. Udhu ni kuhakikisha umeenda choo kubwa na ukajiosha vizuri. Udhu ni kuhakikisha yani uko tayari kusali, yani umejitohirisha. Hiyo ndio udhu. Tunaambiwa mtu yoyote mwenye kukaa na udhu, hata shetani amkaribii, hata jini amkaribii kukaa na udhu. Sasa je, kama utatumia mkojo kuoga nao ndio uwe tajiri, ndio mambo yako yakuje, ndio mpenzi wako arudi. Hiyo yote watu wanafanyanga na sijui kama inafanyikanga ama na sijui. Lakini siku yoyote utafanya hivyo na hiyo kitu yenye ulikuwa unafanya ifaulu, hiyo itakuwa umesaidiwa na jini. Jini ndio atakuwa amewezesha hiyo kitu na itakuwa kwa muda na itaisha, unless ukuange ukioga na mkojo, kwa sababu yule jini anajua wakati wewe unaoga na mkojo unakuwa umegeuka mpaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tuoshe. Sasa wewe ukioga nao na sisi tunaambiwa tuutoe, tuoshe, tukue wasafi, pale unakuwa unafurahisha mashetani, unakanusha sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utasaidika, yes, lakini utasaidiwa na majini, na hivyo ndio utakuwa rafiki ya mashetani, kwa sababu wewe mwenyewe ni mchafu na unatumia uchafu, na sioni venye utakuwa unaomba na uchafu, kwa sababu Mungu wako sio mchafu. Sawa, hiyo tumemaliza. Sasa kama uko tu hapo mambo yako yamekwama, mambo imekwama, una feel like mambo imekwama. Mambo kukwama hiyo ni sawa, hiyo ni hali ya kawaida. Kwa sababu gani? Kuna wachawi, kuna majini, kuna acid, kuna macho, kuna evil eyes.
Hiyo yote unaweza ukafanyiwa na binadamu mwenzako ama shetani ama jini anaweza kukufanyia hivyo. Kwa hivyo wakati unaona mambo hayakwendi, guys, mkuwe mnajifundisha kujicleanse na kuomba. Mimi sitaacha kuambia rukia kwa sababu mimi ninajua sana hakuna kitu inaweza ikafanya kazi bila maombi. Uende uoge na hii bila maombi haitawaka. Haitawaka. Hata hizo mkojo unaoga nayo ndio nimekuambia haiwezi kawaka unless unasaidiwa na jini. Kwa sababu jini atakusaidia kwa sababu anajua umefanya kitu ambayo Mwenyezi Mungu hapendi. Na guys, wacha niwaambie, usirisk kufanya ile kitu yenye inakasirisha Mwenyezi Mungu kwa kujua, kwa makusudi. Fanya bila kujua, Mwenyezi Mungu akusamehe, atakuombe msamaha akusamehe. Lakini kitu yenye unajua makusudi itakawia sana. Hiyo toba itakawia, toba yake itakawia sana, hata ndio Mungu asikie toba yako. Usijikaribishe na shetani kwa dhamana za dunia, vitu vidogo. Na hii shida iko na wanawake. Ukienda kwa hizi vitu za spiritual, madawa za spiritual, unapata tu wanawake ndio wako huko. Wanaume wananga shida. Kwa nini? Wanaume sio marafiki za mashetani. Sisi wanawake ndio tutakuwa wengi motoni, na sisi wanawake ndio shetani huanga anatumia mwanamke sana kuliko mwanaume. Ndio unapata sisi wanawake ndio tunaoga na mkojo, sisi wanawake ndio tuko kwa waganga, sisi wanawake ndio tumejaa kwa shirki, sisi wanawake ndio tumejaa kila mahali, kwa tunatumika na shetani sana. Kwa sababu ukienda kwa hizo nini za kuoga na mkojo, unapata wanawake tu ndio wamejaa. Ukienda kwa sijui nini, yani wanawake tujaribu pia tumche Mwenyezi Mungu jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Kitu yote unataka kufanya, Mwenyezi Mungu hakukatazi kuoga na kitunguu, Mwenyezi Mungu hakukatazi kuoga na kivumbazi, Mwenyezi Mungu hakukatazi kuoga na nyanya, Mwenyezi Mungu hakukatazi kuoga na kitunguu, Mwenyezi Mungu hakukatazi kulalia kitunguu. Hizo zote ukatazwi. Unaweza ukatumia kwa raha zako, lakini ujua pale Mwenyezi Mungu ndio anamweza. Kwa hivyo pale kuomba ni lazima. Unaona? Sasa kama unaweza pata hii senna leaf, unaona Waarabu wamepanda mpaka kwa milango yao. Kwa sababu gani? Wanajua kuna mashetani, wanajua kuna evil eye, wanajua hizo vitu zote. Yaani yeye anajua kukuliko wewe. Ndio unaona imepandwa kwa mlango yake. Yaani ukiingia hivi wewe unapatana na hii. Kama ulikuwa na manguvu zako zinabaki hapo hapo. Na ni kwa nini saa hizi zimepandwa? Kama hujui, nikuambie kwa ufupi, hii wakati ndio wakati wa Waarabu kutembeleana, ndio wakati wa Waarabu kufanya vitu zinaitwa hazuma, ndio nyakati za maharusi, ndio nyakati za Waarabu kupatana kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu weather iko vizuri na wanaweza wakafanya mikutano yao kwa nje na wakati wowote. Kwa hivyo sasa hii ndio inakuanga miezi ya wao kupatana, na ndio maana hii imepandwa kwa mlango yao, imepandwa kwa gate, imepandwa kila mahali, hata kivumbazi. Na hizi ni dawa nzuri sana kwa spiritual. Sawa, biashara yako haiendi, wewe mwenyewe una feel vitu zimekunjana, vitu pale kwa nyumba haziendi, unakosana na bwana yako, nika ukipatana na mwanaume hata uwezi ukaa naye, hata uwezi ongea naye. Unaweza ukakua pia uko na jini, umefanyiwa kijicho na vitu kama hizo. Unaona hii senna leaf hii uchukue, na uchukue hizi vitunguu saumu punje 7 hivi 7, unaona 7, uzibonda bonde, uchukue 7 hizi vitunguu saumu 7, ubonda bonde, ubonda bonde, na utie nia. Unataka kujitwahirisha, unataka kutoa vifungo zote zenye ziko kwa mwili, utie nia, uombe Mwenyezi Mungu, Mungu aliyepatia hii mmea nguvu ya kuweza kutibu na kuweza kuchukiwa na mashetani na majini. Ambia Mwenyezi Mungu ile kitu inakusumbua itoke kwa mwili yako. Hata kama ni magonjwa, umeenda hospitali hayaonekani, umeenda hospitali umeng'ang'ana kutafuta ujauzito, umeng'ang'ana kwa hali zote, uko na infection yenye haiishi, kwa sababu kuna infection zinaletwe na mashetani na majini. Jini anatoa infection pale, anakuletea hapa. Hizo vitu zote ziko. Ambia Mwenyezi Mungu kama una ugonjwa yote imesababishwa na wachawi, imesababishwa na jini, imesababishwa na binadamu amekufanyia usda, ambia Mwenyezi Mungu aitoe Na Mwenyezi Mungu ataitoa. Nia, tia nia. Sawa, tia nia. Kama uko na mtoto wako anasumbuliwa na kukohoa, TB, homa ya mapavu, pneumonia, utachukua tu hizo vitunguu 7 na uchukue hii ubonde, ubonde kabisa. Unaweza tia asali ukitaka, lakini asali, ninarudia tena, asali usiipatia mtoto wa chini ya mwaka moja. Ile wax iko kwa hiyo wax iko kwa asali, mtoto hawezi itamuaffect brain. So mtoto mwenye ako chini ya mwaka moja hafai kula asali. Chukua asali, koroga. Kama mtoto wako pale anakohoa, ako na shida ya asma, apumui vizuri, koroga na atapona. Na hiyo yote ni kama uko na infection, uko na bakteria za tumbo, uko na malaria, uko na mwiba, hizo vitu zote, hii ni dawa na itatoa. Uko na harufu mbaya, hii inatoa harufu mbaya mpaka yenye umepakwa mumai na mashetani, hii inatoa. Mwenyewe ako na harufu nzuri na ni nzuri. Hii ukiichemsha ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa kidney, ni nzuri kwa moyo na ni nzuri kwa ulcers, yani tumbo, shida yoyote ya tumbo na pamoja na ulcers ikiwa peke yake ni nzuri kwa arthritis. Hii unaiona hii aka kamti unaona hivi, unaweza ukaweka kwa flavor kama supu, unaweza weka kwa mchele, unaweza weka kwa samaki, unaweza weka mahali popote. Unaona hizo faida, iko na minerals, iko na vitamin. Hii unaona hivi, na mbegu zake nitakuja kueleza kuhusu mbegu zake kwa video maybe ya kesho. Hii unaona ni nzuri sana kwa kujikilenza. Sijamaliza. Chukua hii. Hii ni mbona nasahau hiyo jina yake? Alligator pepper. Hii but ni ndogo ndogo. Zinakuanga kubwa ni ile tu size utapata. Hii ni alligator pepper. Chukua umix na hii. Kama ni mwanaume utatumia mbegu 9, mwanamke 7. Uweke kwa maji, piga rukia zako pale. Piga rukia zako. Fanya rukia zako. Fanya rukia zako. Fanya maombi. Maombi ya kisawasawa. Fanya maombi yako ya kisawasawa. My friend, utakuja hapa kuniambia. Fanya maombi ya kisawasawa. Wewe ndio unajua ile kitu inakusibu. Wewe ndio unajua vitu zenye zimekwama kwa maisha yako. Si wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua ile kitu inakusumbua. Wewe ndio unajua mahali unaona, hey, hapa ni kama nimefinyiliwa na kichawi. Wewe ndio unajua ni nini inakusumbua. Fanya dua, fanya maombi, puliza hapo mara 7, amka usiku, fanya dua zako. Ukiamka usiku uombe. Ukiamka hiyo usiku sasa uombe. Na msisahau mkienda kuchuna hizi miti una make sure kuna vitu kama hizi unatupia, unamwaga mwaga hapo juu ya ndege ama wadudu wa kule. Hiyo utakuwa umefanya vizuri sana. Utakuwa umetoa sadaka, umepatia wadudu sadaka wa kule, kwa sababu ni wanyama wa Mwenyezi Mungu na ukiwalisha haina shida. Unaona, ukiwalisha utakuwa unapata unabarikiwa na dawa itaenda kukuponya, kwa sababu hata mmea wenyewe utafurahi. Na niliwaambia hizi mimea zinachungwa na walinzi wakali sana ambao ni malaika, wanachunga hizi miti ndio jini asijaribu kudhuru hii dawa, juu ni dawa yetu. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka walinzi pale wa kutulindia hizi dawa. Shida yote yenye inakusumbua, iwe ni mtoto, ni mume, ni kazi, ni nini, spiritual husband. Hii kwanza kwa spiritual husband ni nzuri. Ukibonda kama uko na spiritual husband, ukibonda unapaka huku na kwa miguu. Unabonda na kitunguu saumu. Unapaka chini ya miguu na unapaka huku. Hata kama ni mtoto wako, unapata mtoto analia sana usiku, analia, haujui analia nini. Chukua upake mtoto hivi kwa kichwa, mfanyie dua, msomee visomo mara 7, mpulize kwa kichwa, alafu mpake hii, anapona. Kama ni jini alikuwa anasumbua mtoto, kalas anatoka. Kama uko na majini yenye inakusumbua, zinatoka. Ukiamua kwenda kazini, unapata jini ameshakutangulia kule, ameharibu kila kitu. Wote watashindwa na watatoka kwa sababu ya zile maombi, na pamoja na hii mmea Mwenyezi Mungu ameipatia nguvu ya kuweza kutufaidisha sisi. Sawa, tunaendelea kupika chakula. Hiyo umefaidika?
Ukiwa na swali uliza, ukitaka kuja inbox, ukitaka namba zangu kuja, niulize zaidi. Nitakwambia. Sawa, mbarikiwe guys. Mbarikiwe sana. Jiulize kwa nini Mwarabu amepanda kwa mlango yake. Hiyo tu ni swali mimi nakwambia ujiulize. Ni kwa nini? Kwa nini? Kwa mlango pande hii na pande hii. Ni venye sijaonyesha vizuri. Nikionyesha vizuri nitakuwa nimeonyesha nyumba yake na hata hiyo design mliona nimekaa, nilikaa design nyingine yenye hauwezi isichukue nyumba ya mtu. Unaona? Jiulize ni kwa nini amepanda. Hawa watu wanajua hizi vitu. Sasa wewe mtu yoyote akikuja kutoka from nowhere, akikuja tu kwako unamkaribisha kwa nyumba, lakini Mwarabu ndio kuja kwake unapiga appointment. Before ufike kwake anakwambia asha bukhur, asha ubani, asha hii, asha hii. Akikuja, ukikuja kwake anapata moshi, unapata moshi, vitu zimechomwa huko. Ile kitu umekuja nayo unarudi nayo. Kwa nini? Juu wanajua hizi vitu ziko. Mtu ataingia kwa nyumba yako, nyumba yako ibadilike. Ulikuwa vizuri na mume wako, kila kitu inabadilika. Kila kitu, kila kitu. Mtu ameingia kwa biashara tu yako, umempatia kiti amekaa, kila kitu inaishia hapo. Unapatana na rafiki, unamfanya rafiki yako, kila kitu inaishia hapo. Mambo yako yanaanza kwenda vibaya. Kwa nini? Macho, husuda za binadamu ziko. Kwa nini tusifanyange kama hawa watu? Kwa nini? Kwa nini sisi tunakuanga tu free? Kila mtu akitaka kuingia kwako anaingia. Kila mtu akitaka kuingia kwako anaingia. Nyumba ya mtu hapo ndio secret, hapo ndio nyumba, hapo ndio kila kitu. Nyumba ikiharibika kila kitu yako imeharibika. Si kila mtu unaingiza kwako. Rafiki yako sijui mlitoa na wapi ushamuingiza kwa nyumba, kwa nini? Huku unakujanga kwa mtu na appointment. Before mtu atoke kwake unaambiwa dakika, si ulisema utakuja saa 8, saa 7:30 tunaasha bukhuru. Inaenda huko inaanza kutoa moshi. Kwa sababu hiyo bukhuru imeshafanyiwa dua. Mtu yote anakuja hapa na chochote anarudi nayo back to center. Back to sender. Hivyo ndio kunaendanga. Alafu wewe tu uko hapo. Wewe uko tu hapo, vitu zako zishaharibika, ushafanyiwa kila kitu hayuni. Hakuna kitu yako inaendanga. Hata pesa ukipata huwezi kufanya kitu. Hata mke ukipata mnaishi pale mgogoro, ushaachana, ushaachwa, ndoa zishaharibika juu ya kitu kidogo tu. Kitu yenye ungeamka usiku saa 9 za usiku uombe maombi ya ziada. Uombe maombi mpaka ya kuuliza Mungu, Mungu, kwani maisha yangu sasa naona ikiendaje? Maisha yenye tu shida yenye ingemalizwa tu na kuchukua maji na kuombea tu maji na kukunywa. Kuombea tu maji mara 7 na kukunywa iende kitoe kila kitu. Hiyo tu ndio ilishindwa kufanya. Kuchukua mti kama hii na kuikausha na kuchoma ili, na kila kitu inadisappear kwa nyumba. Wakati inachomeka unafanya maombi zako, unapiga dua zako. Guys, msikuwe wavivu kuomba. Ndio maana sitakangi kufundishana vitu za spiritual. Juu nyinyi mnasikizanga lakini maombi colors. Na hiyo ndio watu wengi wanakosea. Ukifunza watu spiritual, funza na maombi. Sasa nyinyi hapo kwa maombi hamtakangi. Hata nikianza kutoa tu video niseme maombi, hata hiyo video hakuna mahali mutakangi kabisa. Wewe una survive bila kuomba? Kwani we ni nani hutaki kuomba? Ni wapi utaenda, utafika wapi bila maombi? Ni wapi, hatua ngapi wewe utaenda bila maombi? Hatua ngapi utaenda bila msaada ya Mwenyezi Mungu? Utaoga na makojo mpaka lini? Kwa nini unataka kukuwa slave wa shetani? Mungu ni msafi. Kwa nini usioge na mavi basi? Ndio tukutambue. Uwe milionea.